Ambayo Mungu anataka tutembee katika hili. Wewe ni kibebeo cha Mungu, wewe ni makazi ya Mungu, wewe ni headquarters. Kwa hiyo unapolishika neno la Mungu na kuyafanya Mungu anayotaka uyafanye, unazidi kuwa na uhalisia wa Mungu ndani yako. Wewe ni makazi ya Mungu. Mungu anataka awe halisi ndani yako. Kwa hiyo kama Mungu hayuko halisi ndani yako, mapepo yatakuonea kwenye ulimwengu wa roho, wachawi watakuonea. Kwa nini? Kwa sababu hauna uhalisia wa Mungu. Mungu anasema tumfanye mtu kwa mfano wetu. Ina maana Mungu amekuumba ili ubebe uhalisia wake ndani yako, na unapokuwa nje ya mapenzi ya Mungu, uhalisia wa Mungu unaondoka. Kwa hiyo uhalisia wa Mungu unapoondoka, haupo ndani ya mapenzi ya Mungu, wala utafanya mapenzi ya Mungu. Kuna vitu vitatu ambavyo shetani huvitumia kwa ajili pia ya kuweza kuweka mtego ili kuweza kuwatega watu waweze kuanguka na kuacha kumtumikia Mungu. Eneo la kwanza ni urembo. Eneo la pili ni maneno. Haya ni maeneo baadhi tu ambayo